Karibu sana kwenye channel hii ya Hisia Halisi. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza. Nakuletea mada inayosema sahihisha hisia zako. Watu wengi wanaishi maisha ambayo hayaridhishi kutokana na kutokuwa na furaha, kutokuwa na amani katika nafsi zao. Wengi wana huzuni, wanajisikia upweke, wengi wanajisikia vibaya, wanajisikia kama hawapendwi, hawapendeki, wanajiona hawana thamani kwa sababu watu hawawajali au hawawasaidii kama walivyokuwa wametarajia. Sasa unapojisikia vibaya, huzuni au hata hasira au upweke, unafunga milango ya wewe kuangalia fursa za kuweza kutatua matatizo yanayosababisha hali hiyo, kuweza kuyaondoa hali ambayo inasababisha hali hiyo ulionayo ambayo unaisikia moyoni. Unaweza kumwona mtu anacheka na tabasamu, lakini moyoni ana uchungu, ana huzuni, ana kero nyingi sana na hajui ataziondoaje, mpaka watu wengine wanafikia hatua ya kutaka kujiua ili mradi tu waondokane na hisia za kujikuta kwamba kama maisha yao vile hayana thamani. Kwa hiyo hawaoni umuhimu wa kuendelea kuishi. Katika maisha tulionayo sasa hivi, ni jambo la msingi ufahamu kwamba kuna historia ulionayo tokea utotoni. Kuna machungu mengi umekutana nayo, wazazi hawakujali, walikuacha peke yako, unalia, hawakujali. Kwa hiyo kuna uchungu ambao uko ndani ya nafsi zetu. Kwa hiyo utakutana aidha bosi wako au rafiki yako au mpenzi wako au mfanyakazi mwenzio akisema jambo fulani au akifanya jambo fulani, tayari unaumia au unataka kukasirika. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba hali hiyo ikiendelea itakuletea madhara katika afya yako. Kwa hiyo upo umuhimu wa kusahihisha hisia zako, na njia nzuri ya kusahihisha hisia zako ni kugundua pale ambapo unaona sasa hivi ninakasirika, sasa hivi mbona najisikia mpweke sana, mbona najisikia huzuni sana, mbona najisikia hivi vibaya. Yaani hisia zote ambazo unajisikia vibaya, tambua kwanza, uzigundue. Ukishazigundua ndio unaweza ukazikamata ukaziondoa. Usipozigundua kwamba zipo, huwezi ukazikamata na kuziondoa, ukazishika na kuziondoa. Sasa hii inaitwa kwa Kiingereza wanaita emotional regulation. Kama vile unavyoweza kuongezea sauti kwenye TV au ukapunguza sauti, ni jinsi gani lazima ushike kwanza remote, unabonyeza, unapunguza sauti au unaongeza sauti. Kwa hiyo lazima hilo ufahamu, ujitambue wewe mwenyewe kwamba hapa naona nakasirika, hapa naweza nikajibu vibaya. Hebu fikiria huyu mwanamke wamealika wageni nyumbani kwa chakula cha jioni, alafu anampigia simu mume wake, mume wake apokee, anatuma message, message hazijibiwi. Wageni wamekuja, wako nyumbani, sawa, wameshafika wageni wote 8 wamefika, chakula kiko tayari, anaweka chakula mezani, si chakula kiko mezani, anaweka chakula mezani, bado mume wake hajaonekana, watu wameshaanza kula, ndio mwanaume anaingia. Unaweza kufikiria hapa jinsi gani anajisikia uchungu ndani ya nafsi yake, anataka kumwambia uko wapi, kwa nini simu zangu hupokei, kwa nini message zangu, unaona, anatulia. Kwa hiyo tayari anaweka ule uchungu ndani yake. Sasa usipokuwa makini, wageni wanapokuwa wameondoka, mtaweza mkapigana, kwa sababu ni kweli una haki ya kukasirika. Unaona, ni kweli una haki ya kukasirika na kuuliza maswali. Unaweza kuhoji, unahoji kwa nini ulipokuwa pokea simu yangu mwenzio anakujibu kijinga kijinga, unaweza mkakasirishana, akakujibu mkapigana. Sasa mtatengeneza makovu katika uhusiano wenu. Inawezekana ni bosi wako, inawezekana ni mfanyakazi mwenzio, haya yote yanatokea. Kwa hiyo jinsi gani ya kusahihisha hisia zako ni kwamba la kwanza gundua. Ukishagundua, tambua kwamba hapa nahitaji kutulia. Vuta hewa kwa kutumia pua, alafu toa kwa kutumia mdomo. Kabla hujajibu, jisimamishe wewe mwenyewe, yaani jizuie, usiseme lolote lile. Anza kufikiria nijibu vipi. Anza kufikiria nijibu vipi, niseme nini. Sasa kama ni swala la kujisikia upweke, labda unajisikia upweke tu, huna amani, hakuna mtu amekukasirisha au nini, lakini unakuta huna raha tu ndani ya nafsi yako. Unajua huku ndani kuna utupu, kuna giza nene ndani ya nafsi yako. Anza, chukua karatasi, andika kuna mambo gani ambayo unahisi kwamba ungependa yatokee lakini hajatokea.
Na je, ufanye nini ili yatokee au yafanyike? Kwa hiyo tafadhali sana, kwa sababu unaweza kufikia hatua ambayo ukajiua, kwa sababu mara nyingine hali kama hii inakuvamia kama kisulisuli, inakuvamia ghafla, ndio unajikuta tu unajisikia tu hauna amani. Kwa hiyo hizo ni mbinu, andika moja baada ya nyingine, alafu anza kutathmini, je, kuna ukweli wa haya mambo ambayo nayaona kwamba yamesababisha hali kama hii? Unaweza kumlaumu bosi wako, ukamlaumu mfanyakazi mwenzio au mpenzi wako bure, kumbe kuna wewe kuna mchango fulani katika lile. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba unahitaji kufanyia kazi haya mambo. Kadri unaendelea kuangalia channel hii, utaendelea kujifunza mambo mengi ya kuweza kusaidia kuepukana na hali ya msongo wa mawazo au hisia mbaya. Ni Dr. Nelson. Kama unaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, jisajili, subscribe pale, bofya na ile kengele ili nitakapoweka video nyingine uweze kupata taarifa haraka sana. Na Mungu akubariki. Bye bye.